Karibu Tuzo Online.
Haya ni mazoezi ya magolikipa wa klabu ya Simba. Huyu hapa ni Mwaisa Mtumbadi, Beno Kakolanya, lakini pia unamwona Ali Salim na bwana mdogo Ahmed Feruzi, lakini pia Tanzania Wani Aishi Manula. Magolikipa wote wanne wa klabu ya Simba wakiwa wanafanya mazoezi yao pamoja. Aishi Manula alifanya makubwa sana wakiwa kule ugenini dhidi ya Horoya, akifanya saves kali, lakini pia akifanikiwa kutoa mkwaju wa penalty ambao aliifanya klabu yake pengine isiruhusu mabao mengi zaidi kutokana na yeye kufanya saves ile ya mkwaju wa penalty. Lakini kuna nafasi zingine za wazi ambazo pengine Horoya walikuwa na nafasi ya kupata magoli, lakini yeye kwa juhudi zake binafsi alifanikiwa kuifanya Simba iendelee kuwa vizuri zaidi. Utakumbuka kabla ya kuja kwenye michuano hii, Aishi Manula nyakati kadhaa kwenye ligi kuu alionekana ni kama ubora wake umeshuka kutokana na kufanya makosa yaliyojirudia na makosa ambayo yaligharimu klabu ya Simba, ikiwemo lile ambalo alifanya dhidi ya Mbeya City na kumfanya mpaka hivi sasa awe na clean sheet 11 huku akiwa amezidiwa na Djigui Diarra, golikipa wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans mwenye clean sheet 13. Wamekuwa wakishindanishwa sana, lakini Aishi Manula akiwa kule Guinea kwenye moja ya mahojiano ambayo aliyafanya aliweka wazi kwamba anamheshimu Djigui Diarra, ni moja ya magolikipa bora sana ambao wanacheza katika ardhi hii ya Tanzania. Yeye anafurahishwa uwepo wake kwa sababu unafanya ligi yetu kuwa bora zaidi na zaidi, na unaweza kuona naye ananogewa bwana na kigoma cha mashabiki ambacho kinaendelea kule jukwaani. Anacheza kidogo, lakini wapo na kocha huyo wa magolikipa, na hapa tunaweza tukaona na mwenyewe anafurahi kwa kile ambacho amekifanya. Tuone kidogo mazoezi ya mikwaju ya penalty, pengine tunajiuliza huwa inakuwaje anafanya saves kali za penalty. Hapa kocha wa magolikipa anampa maelekezo ili aweze kupimwa kidogo, likitokea lolote dhidi ya Raja Casablanca, basi anapofanya saves ni kitu ambacho anakifanyia mazoezi. Kama unavyotazama magolikipa wote matatu wanampigia hapo mipira ikiwa karibu, na anapewa maelekezo ya namna bora ya yeye kujiposition kwenye eneo hilo la goalkeeping ili hata anapokuja mchezaji ghafla kwa papo, basi awe na uwezo wa kuilinda timu yake ama kufanya saves. Ukiangalia eneo wanalopigia mipira hiyo ni eneo kabisa ile la penalty box, na yeye anaendelea kufanya saves na wanabadilishana baada ya yeye kufanya kwa upande wake, na sasa anakuja Beno Kakolanya Mwaisa ambaye naye kila anapoingia golini amekuwa akifanya vitu vikubwa sana ambavyo wengi wanatamani kumuona muda mwingine akiwa kama ndo golikipa namba moja, lakini wakikumbuka yupo Aishi Manula basi wanajua kuna mwamba kwelikweli. Na Simba wanapomkosa Aishi Manula akiwepo Beno Kakolanya, kwao inakuwa sio shida sana, wanajua kwamba goli lao ama lango lao lipo salama chini ya Beno Kakolanya ambaye alisajiliwa kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans baada ya kuonekana mkataba wake umeisha. Simba wakamwambia njoo bwana uishi na sisi. Na kwenye usajili wake ilitokea baada ya Beno Kakolanya alikuwa na kiwango bora sana kwenye mchezo dhidi ya Simba. Baada ya hapo ghafla Ikaonekana tena Beno Kakolanya hana nafasi zaidi katika kikosi cha Yanga, kukawa na maneno ya hapa na pale hapa na pale, lakini mwisho wa msimu ulipofika, basi Beno Kakolanya akatimkia kwa mnyama na mpaka hivi sasa anaendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba wakiwa magolikipa wanne, wadogo wawili, lakini pia basi wale senior wenyewe tunasema ni wawili, yani Beno Kakolanya pamoja na Aishi Manula, lakini Ali Salim na bwana mdogo Ahmed Feruz wao bado wadogo wao. Unaweza ukaona saves hiyo ambayo ameicheza Ali Salim, anafanya vizuri kweli kweli bwana mdogo huyu. Na Ali Salim kama ambavyo kwa Ramadhani Kabwiri, kuna muda watu wanatamani kama angeenda sehemu nyingine ambako atapata nafasi zaidi, lakini yeye aona kile ambacho anakipata hapa katika klabu ya Simba na uzoefu ambao anaupata chini ya wakongwe Beno Kakolanya pamoja na Aishi Manula unaendelea kumjenga zaidi na zaidi, na pengine watakapoondoka yeye pia golikipa anayeaminiwa anaweza akapata nafasi kwenye kikosi hicho kutokana na kuwepo hapa muda mrefu na kuaminiwa kama golikipa namba 3, na amekuwa akionekana kwenye baadhi ya mechi kucheza endapo hawa magolikipa wengine wakubwa wanakuwa hawapo. Na kwa hivi sasa huyu ambaye yupo langoni ni Ahmed Feruzi, naye anapata kipimo kidogo cha namna bora ya kufanya saves kwenye eneo hilo la milingoti mitatu, ili akipewa nafasi basi asiichezee, kwa sababu nafasi ya kuingia hapo langoni mbele ya Aishi Manula, Beno Kakolanya, Ali Salim sio nafasi ndogo hata kidogo. Tena kwenye klabu kubwa kama klabu ya Simba, ukiona unapata nafasi hiyo, basi ni lazima ujue kwamba una kitu ambacho umekionesha na watu wamekuamini kweli kweli. Yote hii ni maandalizi kuelekea mchezo dhidi ya Raja Casablanca, mchezo wa kwanza kwa Simba wakiwa nyumbani kwenye hatua hii ya makundi. Watafanya nini? Wanasimba wanaamini ni sehemu ambayo akija mkubwa yoyote yule kwenye uwanja huu hawezi kutoka kivyovyote vile. Wanaamini kwamba lazima wapate ushindi wanapopata ugeni. Al Ahly alifungwa, AS Vita, Orlando, Kaizer Chiefs, RS Berkane, zote hizo ni moja ya vilabu vikubwa barani Afrika, bila kusahau ASEC Mimosas ya Aziz Ki pia walifungwa hapa hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.